Wapendwa baba zangu, wapendwa mama zangu, wapendwa kaka zangu, wapendwa dada zangu, Karumna na Kanyanyazi, Katonda Murungi, Obude Bona. Wazo letu la leo, hatapiki, hatapiki. Naomba turudie, hatapiki. Kwa Kiaya tatanaka. Turudie tena, tatanaka. Mwambie jirani yako hatapiki. Leo ni Jumapili ya huruma ya Mungu. Ibada kwa huruma ya Mungu imeenezwa na Mtakatifu Faustina Kowalska wa Poland. Na Baba Mtakatifu Papa Yohane Paulo wa Pili aliweka Jumapili hii iwe Jumapili ya huruma ya Mungu. Mungu licha ya udhaifu wetu anatuhurumia, atapiki. Tuna methali ya Wahaya inasema, omzaira abimbwa tatanaka, omzaira abimbwa tatanaka. Mzazi anahisi kichefuchefu lakini atapiki. Pointi yetu ya kwanza, hatapiki. Naomba tuseme hatapiki. Tuseme Mungu hatapiki. Tunasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 16. Na yajua matendo yako, si moto wala si baridi. Kwa kuwa basi wewe uvuguvugu, nitakutapika kutoka kinywani mwangu. Mungu hataki uvuguvugu, lakini licha ya makosa yetu atapiki. Methali ya Kiafrika inasema mti haukatwi kwa kosa la tawi moja. Methali ya Wahaya inasema umzaira abimbwa tatanaka. Naomba turudie, umzaira abimbwa tatanaka. Yaani umzaira abimbwa, abimbwa pande moja, yaani anahisi kichefuchefu. Na Mungu anahisi kichefuchefu akitazama udhaifu wetu, dhambi zetu, makosa yetu, uovu wetu, mabaya yetu, dosari zetu, kuvuka mipaka kwetu, uzembe wetu, ufisadi wetu, upotevu wetu, uasi wetu, usaliti wetu, uhalifu wetu, vivuli vyetu. Anaumia, anakuwa na huzuni, lakini atutupi nje ya mtandao wake, atapiki. Umzaira abimbwa tatanaka. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 34 mstari wa 6, Mungu ni mwingi wa rehema na kweli. Yaani Mungu ni tajiri wa huruma. Kwa Kilatini dives in misericordia, ni tajiri wa huruma. Papa Francis, tuendelee kumwombea, alisema Mungu achoki kutusamehe, mwisho wa nukuu, achoki kutusamehe. Mtakatifu Faustina Kowalska aliyeeneza ibada ya huruma ya Mungu alisema hakuna dhambi inayomzidi Mungu. Mtaalamu wa maandiko matakatifu William Barclay alisema Yesu alikuja kwa waliovunjika, si wakamilifu. Amekuja kwa wagonjwa, sio wenye afya, hawamuhitaji, anawaendea hao. Askofu Fulton Sheen alisema huruma ya Mungu huinuka juu ya upotovu wa mwanadamu. Atapiki, atapiki. Kuna mtoto mmoja alifanya kosa kubwa kwa baba yake. Baba yake akasema, kwa vile unapenda baiskeli, adhabu yako utaendesha baiskeli mwezi mzima. Katoto kakalia, kalipenda sana baiskeli. Sasa katoto kakajiongeza kidogo, kakasema, baba, naomba nioshe nguo zako. Kalikuwa kajawahi kuosha nguo. Sema asante baba, naomba nisafishe viatu vyako. Kakavingalisha, kakapolish. Yaani kakafanya matendo mengi mpaka baba akafurahi.
Sema nikupatie adhabu ya mwezi mzima, sasa baada ya wiki moja unaweza ukaendesha baisikeli. Ndivyo na Mungu anavyofanya. Tunapofanya matendo ya kujitesa wakati wa Kwaresima, matendo ya huruma, hayo yanatupatia rehema, yanatusaidia na Mungu hatutapiki. Huku Bukoba tukiwa wadogo tulikuwa na mchezo tunacheza, jino linapong'oka unalichukua unaenda uvunguni mwa kitanda unatupa huko, unasema panya, nipe zuri nikupe baya. Ompe elirungi nkuwe elibi. Sasa tunapoenda kuungama kwa Mungu ni kama tunamwambia utupe neema ya utakaso, sisi tukupe dhambi. Tunapoungama na sakramenti ya kitubio, Yesu aliweka kwa maneno tuliyosikia katika Injili. Aliwavuvia akawaambia mitume, pokeeni Roho Mtakatifu, mtakaowaondolea dhambi wameondolewa. Kwa maneno hayo akaweka sakramenti ya upatanisho na tumerithi. Yesu alipofuka aliwaambia mitume, amani iwe kwenu. Amani, amani. Kama una amani huwezi ukatulia. Ni kama mbwa akiwa na kunguni aweza katulia, aweza katulia. Kondoo akiwa na kupe aweza katulia. Na sisi bila amani hatuwezi katulia. Na Papa Paulo wa Sita alisema maendeleo ni jina jipya la amani. Maendeleo ni jina jipya la amani. Kama una maendeleo huwezi ukatulia. Tunahitaji utulivu moyoni. Mitume akuwatapika, akusema Petro, mbona ulikimbia kutoka msalabani? Alisema amani iwe kwenu. Sema Bartolomayo, mbona ulikimbia Bartolomayo, mbona ulisepa? Amani iwe kwenu. Akusema ehe, Yakobo niambie, Yakobo ehe, ulikuwa wapi nikiwa msalabani? Tell me, niambie Yakobo. Leta maneno Yakobo. Akasema amani iwe kwenu. Akukumbuka ya zamani na msalabani alichosema, Baba uwasamee. Atapiki, akuwatapika mitume. Point ya pili, anafumbia. Naomba tuseme anafumbia. Anafumbia. Si kwamba anazifumbia dhambi azioni, hapana. Jicho moja anafumba, jicho lingine analifungua. Ina maana jicho moja linafunguliwa ni jicho la huruma. Kuna picha maarufu ya The Return of the Prodigal Son, kurudi kwa mwana mpotevu, imechorwa na Rembrandt van Rijn wa Uholanzi. Aliichora mwaka 1669 na baada ya kuchora picha hiyo akaaga dunia. Picha hiyo ina mafundisho makubwa. Unaona, baba anampokea mwanawe, mwana mpotevu, mikono miwili imemshikilia, lakini jicho moja amelifunga, jicho lingine amelifungua. Amelifunga kusema mwanangu uko hivi, yani ana huzuni, una maswerpeti mama, yani umevaa manguo haya yaliyochanika chanika, eh? Manguo yaliyochanika chanika haya yenye matundu yaliyochora maneno Bukoba. Tundu linachora maneno Bukoba. Akahuzunika, lakini jicho moja amelifungua ni jicho la huruma, jicho la huruma. Kuna katoto kalienda kwa manager akasema, naomba unisaidie pesa. Akasema, pesa ya nini wewe mwanangu? Akasema, naomba pesa, tunawasaidia watoto yatima, umetupatia fomu. Manager akasema, hapana, ngoja nikupatie zoezi, nipatie swali, ukilishinda haya. Akasema, kati ya macho yangu mawili moja ni la bandia, kiliweza kulifahamu la bandia nakupa pesa. Katoto akasema la kushoto.
Akasema umejuaje? Akasema halina huruma, lakini ila kulia lina huruma. Jicho la Mungu lina huruma, na macho yetu yawe na huruma, tutazame kwa huruma. Mtakatifu Teresa wa Mtoto Yesu alisema, Yesu anapofunika dhambi zetu ni kana kwamba hajaziona kabisa, ni kana kwamba hajaziona kabisa, ni kama anazifumbia, si kwamba anazipuuza, anaziona, anakutaka uje ufanye toba, ufanye maungamo. Askofu Fulton Sheen alisema, macho ya huruma huona uwezo wetu, si uovu wetu. Yaani macho ya Mungu ya huruma hayaoni tu maovu yetu, yanaona pia na mema yetu. Tuna methali ya Waya inasema, kizikia nkoko kira rubaju kiragura rundi. Kizikia nkoko kira rubaju kiragura rundi. Sasa tuite ni mavi, tuseme mavi ya kuku. Unasema niambie mwalimu. Tuyaiteje jina zuri? Mavi ya kuku. Upande ni mweusi, upande ni mweupe. Upande ni mweusi, upande ni mweupe. Na Mungu aangalii tu upande mweusi, anaangalia na mweupe. Umuntu tafaona. Padre Henri Nouwen alisema, macho ya huruma hayahesabu makosa, bali huona maumivu nyuma ya makosa. Nyuma ya makosa kuna maumivu. Tindi shubiraba na rugo mgomborora. Sitarudia, anatoka kotini. Kuna maumivu. Katika kutenda dhambi kuna maumivu. Tazama wengine kama Mungu anavyoangalia, jicho la huruma si la kuwahukumu. Tazama mazuri yao wakati macho yanakupeleka kwenye mabaya yao. Kuna na mazuri yao pia, kuna meupe yao. Msamaria mwema alipomsaidia yule aliyepigwa, akwanza kusema, kwa nini ulipita peke yako hapa? Kwa nini ukuwa na silaha ya kukusaidia? Hapana, aliinuka na kumsaidia yule aliyepigwa. Macho ya huruma ni dawa kwa moyo uliovunjika. Kuna watu wengi wanahitaji huruma. Waitaliano wanasema upendo hauoni makosa, upendo hauoni makosa. Na Walatini wana methali inasema amor caecus est, amor caecus est. Naomba tuseme kwa Kilatini, amor caecus est. Yaani upendo ni kipofu, upendo hauoni, upendo ni kipofu. Kabla hujafunga ndoa, toa macho yako yote mawili, mtazame vizuri mchumba wako. Ukishafunga ndoa, jicho moja fumba, jicho moja fumba, kana kwamba uoni, kana kwamba uoni. Kabla hujafunga ndoa, masikio yote mawili yapokee kama dishi, yapokee taarifa kama dishi. Lakini ukishafunga ndoa, jicho moja, sikio moja weka pamba, weka pamba. Mwambie jirani yako, moja weka pamba, moja weka pamba. Yaani kana kwamba hausikii. Upendo ni kipofu. Walatini wanasema oculus misericordiae non videt vitae, jicho la huruma aliangalii makosa, jicho la huruma aliangalii makosa. Pointi yetu ya tatu na ya mwisho, anasahau. Mungu anasahau. Mwambie jirani yako, Mungu anasahau. Ukisoma kitabu cha Mika sura ya 7 mstari wa 19, dhambi zetu zatupwa kilindini mwa bahari. Ni kama Mungu anatupa dhambi zetu kwenye kilindi cha bahari na anaweka banga, hakuna kuvua, hakuna kuleta tena hapa. Kusamehe ni kushinda mara mbili. Akisha samehe anasahau. Mwambie jirani yako, Mungu akisamehe anasahau. Katekista mmoja alikutana na Mkristo mmoja akamwambia, katekista, nimemwona Yesu live mbashara, nimeongea naye. Akasema unadanganya, umeongea na Yesu wewe?
Akasema mbashara live. Akasema sasa muulize dhambi niliyotenda wiki iliyopita. Muulize ni dhambi gani, nitajua kama huyo ni Yesu. Basi alipokutana naye Yesu akasema, katekista ananiuliza dhambi gani alitenda wiki iliyopita. Yesu akasema sikumbuki, kwa sababu katekista alishaungama. Akasema sikumbuki. Yaani ukishaungama akumbuki. Lakini kwetu binadamu, unaingia kwenye nyumba ya mtu unakuta bango limeandikwa, kwangu uingie lakini ukumbuke ulionitendea. Umwangota ichoko ijuke kiwankozi. Yaani unakuta bango. Yaani sisi binadamu unakumbuka, yaani umeweka orodha. Umeweka orodha. Mwingine ana notebook ya kumbukumbu. Ndio maana wao wanasema akabisi mboka imkia komile. Bichi bichi linakukumbusha lililokauka. Kosa likitendeka bichi kwenye familia, anaanza kuorodhesha ya zamani wakati hata wanachumbiana. Ndio maana nilikuta lile jina limeandikwa kwenye simu lile Beteli Law. Anaanza kukumbusha hata mambo ya uchumba. Lakini Mungu akisamehe anasahau. Papa Benedict wa 16 alisema dhambi zetu hufutwa kabisa. Dhambi zetu hufutwa kabisa. Mtakatifu Augustino anasema Mungu hajasalia na kumbukumbu ya makosa yetu. Abaki na notebook, abaki na black book akisha kusamehe. Askofu Fulton Sheen alisema Mungu anazifuta dhambi na anazitumbukiza bahari ya kusaulika. Msamaha wa Mungu haukupi kumbukumbu za dhambi zako, bali moyo mpya wa kupenda changamoto. Kwa hiyo ukishaungama usianze kuwa na wasiwasi tena, si ulishaungama? Alafu watu wengine waga waamini labda katika kitubio. Mtu alitenda kosa na alishaliungama, bado watu wanazidi kuma ulitenda hivi, lakini si alishaungama. Kwani hamuamini katika kitubio? Si alishaungama, alishamaliza. Sasa shida iko wapi? Si alishaungama. Ni kama mabradha ambao huwa wahoi. Sasa walikuwa na sheria kwamba ukimwona binti msichana utoe rozari uanze kusali, usimtazame sana. Sasa wakutana na msichana amekwama, kuna mtu, kuna mafuriko, msichana amekwama. Brother mmoja akasema ngoja nikusaidie. Akamweka mabegani, akamvusha mto. Brother mwingine alikuwa yana anaguna. Sasa akamfikisha pale, akamweka chini. Msichana akashukuru, akaendelea na safari. Wako nyumbani wanakula, anamgusa kwa mguu kupitia chini ya meza. Sema, ulimbeba. Wakiwa wanalima shambani, anamgusa msa kwenye mgongo. Bro, haya mabega alishawahi beba. Wakiwa wanasali, anamgusa kwa bega. Ulivunja sheria, ulibeba. Ikapita miezi 6 anamwambia hivyo. Huyu akasema mimi nilimbeba dakika 3, mbona umembeba miezi 6? Unakuta kijijini mtu amembeba mtu. Mtu alishaungama, alishafanya nini, alishajirudi, lakini mtu anambeba. Akafahamu shake cha bwamushana. Akanyamuka ya burekishona. Alipasuka, mkosa wa kumshona. Lakini kwa nini umbebe mtu miaka yote? Biblia inasema mkikasirika msikae na hasira kutwa nzima, msimpe shetani nafasi. Sasa we sio siku nzima, miaka na miaka umembeba mtu. Mkianza kuongea unaleta jina lake.
Wakianza kupiga soga unaleta jina lake miaka na miaka. Mungu wetu anasamehe, atapiki, atapiki, atapiki. Anahisi kichefuchefu lakini afanye nini? Atapiki. Kuna baba mmoja alikutana na mwalimu wake wa zamani, akasema, mwalimu, habari za siku nyingi. Akasema, sura yako sio ngeni. Akasema, mwalimu, umenisahau, ulinifundisha form 3 na form 4. Akasema, lakini nakumbuka tukio moja mwalimu ulinitendea wema. Akasema, tukio gani? Akasema, saa iliibiwa ya mwanafunzi, ukaamua kutucheki mifuko yetu, ukasema tushike kuta, tukashika kuta, na ukasema mfumbe macho, tukafumba macho, ukaanza kucheki kwenye mifuko yetu. Mimi nilikuwa watatu kwenye mstari, na ukaikuta saa mfukoni mwangu ukaitoa. Cha ajabu kwa kucheki, ukazunguka wanafunzi wote, mimi roho inanidunda, na ukasema nimeipata saa na nimesamehe, na ukumtaja yule aliyekuwa ameificha, na kushukuru sana. Akasema, lakini najiuliza kwa nini hukunitaja? Akasema, mimi sikukujua kwa sababu na mimi nilikuwa nimefumba macho. Nilikuwa na cheki na huku nimefumba macho. Wakati mwingine Mungu anatufumbia. Mungu haweki wazi madhambi yetu kama binadamu anavyofanya. Akuambia mitume, alisema mmoja wenu atanisaliti, lakini hakumtaja. Akusema Yuda Iskarioti, huyu jamaa huyu shenzi kabisa. Akusema hivyo. Mungu anajua mambo yetu, lakini hayaaniki. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu, ni Mungu wa huruma. Aje hapa na kutangaza na kuweka bango na kupiga kwa vuvuzela. Huyo ndo Mungu tunayemwabudu, Mungu wa huruma, atutapiki. Tatanaka. Mwambie jirani yako tatanaka. Mguse mguso unamsukuma ili pointi ingie. Tatanaka. Tumsifu Yesu Kristo.